Tabia nne ambazo zinaleta umaskini katika maisha yako, ambazo inatakiwa uwe nazo makini sana katika mwenendo wako wa maisha. Tabia ya kwanza tunasema zinaa. Zinaa imeharibu sana maisha ya watu. Ushuhuda upo kwa mujibu wa historia, zinaa imechukua nafasi kubwa sana ya kuharibu maisha ya mwanadamu, kwa sababu unapokuwa unafanya zinaa kuna madhara matatu unaweza ukayapata makubwa sana. Kwanza kabisa, kwenye mfumo mzima wa kiafya. Wajua mafanikio yako wewe ama maendeleo yako wewe yanachangiwa sana na mfumo mzima wa afya. Yaani afya yako ndo mtaji wako wa maisha. Sasa unapokuwa unafanya sana zinaa, mwisho wa siku, kwanza kabisa unapoteza uwezo wa umakini wa fikra. Yaani akili yako inaondoka katika ile uhalisia wa kuwa na uwezo wa kufikiria mambo kwa upana zaidi, kwa sababu unapofanya zinaa, tunasema mamillions ya chromosomes unayaondoa mwilini. Kwa hiyo maanake akili inapunguza uwezo wa kufikiri. Huwezi kuwa mtu mwenye vision, huwezi kuwa mtu mwenye mtazamo chanya juu ya maisha yako, kwa sababu tayari akili inakuwa imeshaharibika tayari. Lakini pia mbali na hivyo, unaweza ukajipatia magonjwa. Yale magonjwa yatadisturb nguvu zako za kimwili, lakini pia hata saikolojia yako itabadilika sana. Hautakuwa na mtu ambaye hautakuwa mtu wa direction ya maisha. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linaharibu sana mfumo mzima wa afya ya mwanadamu, ambao hupelekea pia kuharibu maisha yake kiujumla. Lakini pia zinaa pia inaweza kutenganisha uhusiano kati ya wewe na Mungu. Unajua tushaizungumza kipindi fulani kama mafanikio yote ya mwanadamu katika hii dunia, mafanikio yote yana empire mojawapo ambayo mtu anaitumia, aidha ya Mungu ama ya shetani. Yaani yote unayemwona amefanikiwa, kuna empire anaitumainia au anaitegemea, aidha ya Mungu ama ya shetani. Kwa hiyo unapokwenda kufanya zinaa, maanake automatically unaondoa uwepo wako, unaondoa ukaribu na Mungu. Kwa hiyo unapoondoa ukaribu na Mungu, kumbuka mafanikio wakati mwingine yanahitaji baraka fulani. Kwa hiyo unapokuwa unafanya zinaa, maanake automatically unaingiza laana na mikosi katika maisha yako. Na ndio maana unapokwenda kujamiana na wanawake hawa, ukisoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 6:16 inasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Sasa unapokwenda kushiriki lile tendo, maanake kiroho pale mnajiungamanisha kati ya wewe na ule mtu, maanake automatically kama ule mtu ana mikosi, ana laana, maanake vile vitu vinakuvaa wewe katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo huwezi kuwa una maisha ya direction. Ndio maana unaona watu wengi sana kila wanalolifanya inaingia mikosi tu, mara limetoka hili, mara limeingia hili. Yaani wewe hakuna mchongo ambao utakaopewa wewe utakao kufanikisha. Sasa swali utakalojiuliza, hivi ni nini, kwa nini nafeli? Mbona kila ninachokifanya nafeli? Kila mchongo nao, kwa sometimes hata michongo yenyewe haupati, kwa sababu tayari umeshajiengage tayari na zinaa, kitu ambacho kimeharibu mfumo mzima wa baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hii ni jambo ambalo linahatarisha sana sana katika mfumo mzima wa afya yako na baraka zako. Zinaa ni kitu kibaya sana. Yaani zinaa imefikia hatua watu wameharibu kabisa maisha yao. Lakini pia athari zingine utakazozipata wewe ni athari za kiuchumi. Tushasema kwamba kipindi fulani mke ni msaidizi, na mke ni kama msaidizi, maana yake ameumbwa kuja kumsaidia mwanaume katika kusudi ambalo aliloletewa hapa duniani. Na kinyume cha msaidizi, maana yake ni mwangamizi. Sasa inategemea unahusiana naye katika mazingira gani. Ni hatari sana kuhusiana mahusiano ambayo yasiokuwa rasmi, kwa sababu unapojiengage wewe mwanamke au mwanaume katika mahusiano ambayo yasiokuwa rasmi, maana yake automatically hakuna mahusiano ambayo hayana gharama. Yaani hiyo futa, hakuna mahusiano ambayo yatakuwa hayana cost. Lazima kuna muda utapotea, time utapoteza hata fedha. Yaani fedha, ile eneo la fedha ndio watu wengi huwa wanapoteza sana.
Sasa unatumia muda mwingi sana kuinvest fedha zako, kupoteza muda wako kwa mtu ambaye unahusiana naye mahusiano yasiokuwa rasmi. Ninaposema mahusiano rasmi, maana yake ni mahusiano ya ndoa, yaani mtu hujamuoa, unafanya kila kitu kwake, unatumia gharama nyingi sana kwenye maisha yake, lakini mwisho wa siku huyu mtu anaweza hata akakupotezea muda, mkatengana, akakukataa. Kwa hiyo ukikataliwa we mwanaume au mwanamke, tayari swala zima la muda ushakuwa umepotea bure kwenye maisha yako. Kwa hiyo inapoteza muda, na muda ndo mafanikio. Yaani kadri unavyoipoteza siku moja kwenye hii dunia, unakuwa umepoteza thamani kubwa sana ya maisha yako, kwa sababu muda ndo mafanikio. Sasa unakuta muda mwingi sana umeutumia katika swala zima la zinaa. Umetoka kuwa na mwanamke huyu, kesho unakuwa na mwanamke huyu. Umetoka kuwa na mwanamke huyu, kesho unakuwa na mwanamke huyu. Maana yake automatically maisha yako wewe hayatakuwa ya mafanikio, kwa sababu unayumba yumba la mapenzi. Yaani mapenzi yanakuendesha wewe, sio wewe uendeshe mapenzi, mapenzi yanakuendesha wewe. Kwa hiyo wewe huwezi kufanikiwa, na mwisho wa siku maskini wa Mungu, zinaa imewapelekea mpaka watu kupoteza hata uhai wao. Yaani leo huyu mtu anajiua kwa sababu ya mtu ambaye wala kumuoa wala kuolewa naye, lakini unakuta mtu anapelekea hatua anajiua. Unakufeje wewe kwa sababu ya mapenzi? Kwa sababu jambo ambalo kama upo tayari kufa kwa ajili ya hilo, basi kubali kuishi kwa ajili ya hilo, kwa sababu maisha ni kusudi na unatakiwa ufe, upambane hadi kufa kwa ajili ya kusudi lako. Kwa hiyo mapenzi ni kama unakubali kufa kwa ajili ya mapenzi, maana yake kubali kuishi kwa ajili ya mapenzi, kitu ambacho hakistahili katika maisha. Kwa hiyo swala zima la zinaa limeharibu sana na limewapoteza watu wengi sana. Hili ni eneo ambalo la muhimu sana, takiwa uwe nalo makini unapoendelea kuishi maisha yako ya kila siku. Lakini jambo lingine tunasema ni hatari zaidi, ama tabia nyingine ni hatari zaidi ambayo unaweza kaathiri mfumo wako wa uchumi au wa utafutaji katika kuelekea mafanikio, ni swala zima la starehe. Kuna wakati unatakiwa uwe makini sana namna gani maisha yako unaendesha. Eneo hili la starehe limeangamiza watu wengi sana, kwa sababu kuna watu ninavyokuambia kila itwaye weekend, yani iwe Jumamosi, Jumapili, wao lazima waingie viwanja. Halafu unamkuta wiki zima ile ambalo ametumia kuandaa akiba au ametumia kuandaa fedha kwa ajili ya viwanja. Yaani wewe ilibidi uandae fedha ama upambane kwa ajili ya kutimiza malengo yako au kutimiza malengo ya ndoto zako, maanake unakuta unatumia muda mwingi sana kuandaa siku ambayo utakaenda viwanja, na kiuhalisia maisha yako bado magumu sana. Yaani hata riziki ambayo unaipata huenda ni ndogo sana, na inatakiwa uwe na nidhamu ya fedha. Unafanya biashara inakuingizia faida 20,000, 10,000, 15,000, ambayo hii ni hela ndogo ambayo unaweza ukaitumia kujikongoja kuelekea mafanikio, lakini maskini wa Mungu unashindwa kuthamini maisha yako. Kwa hiyo mtu anakuwa anaenda viwanja, anaharibu fedha, kila itwaye leo anaharibu fedha, alafu anaamini kwamba maisha yatajibadilisha yenyewe. Maisha hayawezi kujibadilisha yenyewe kama wewe hujachukua hatua. Shetani wa kwanza katika maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani wewe usipokubali kubadilika, kwa sababu hata shetani mwenyewe kabla hajaja kukushawishi wewe, wewe ndo na maamuzi ya mwisho ya kukubali. Kwa hiyo watu wanapokuwa unaenda viwanja, unaenda wapi, haya mambo yanaharibu sana maisha yako, yananajisi uwepo wako hapa duniani, yananajisi maisha yako. Kwa hiyo swala zima la mafanikio wewe utakuwa unalisikia tu, na utakuwa unamtafuta mchawi nani, kumbe wewe mwenyewe umetumika katika kuharibu maisha yako. Lakini pia jambo lingine tunasema linahusika sana na kuharibu maisha yako wewe mwanadamu, tabia ya uvivu. Yaani mtu amekuwa tayari, yani kama karogwa hivi, kwa sababu kuanzia asubuhi ameamka, hamna kazi yote aliyofanya. Kwanza ukiangalia tu hata muda wenyewe anaoamka, mtu unaamka, mtoto wa kiume unaamka saa 6, yani umelala kuanzia jana Unaamka asubuhi yake, yaani umepitiliza mpaka saa 6, alafu unaamka unaanza kuwasumbua wazazi. Yaani mtoto wa kiume zaidi ya miaka 18 na miaka aidha 20 na hauna direction na uwazi lolote kuhusu maisha, umeamka tu muda huo saa 6, halafu hakuna kazi yoyote unayefanya, unatoka unaenda kijiweni, aidha kwenye drafti ama pulu, unakaa hapo kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna chochote ambacho unakifanya wewe. Wewe ni kucheza draft tu na kuzungumza habari za Simba Yanga, Simba Yanga, kitu ambacho unapoteza muda wako na unapoteza nafasi yako ya kuishi hapa duniani, kwa sababu huenda nafasi ya kuishi hapa isijirudie tena, lakini wewe unakuwa hilo jambo ulielewi. Kila siku itwaye leo unaamini kwamba maisha yatajibadilisha yenyewe bila wewe kuchukua hatua. Mtu anashinda kijiweni, anashinda kwenye pulu, anacheza makamari akiamini kwamba anaweza akafanikiwa kupitia jambo lile. Kwa hiyo kitu ambacho iko kinafelisha watu wengi sana, swala zima la uzembe ama uvivu. Yaani mtu anakuwa mvivu, yaani vivu, lazy, yani lazy. Akiambiwa kazi, mimi siwezi hiyo kazi ngumu bwana. Wewe unataka kufanya nini wewe? Wewe utapata kazi gani? Mtaji wako wewe ni nguvu zako mwenyewe, kwa sababu unaposema wewe huwezi, utajiri pekee ambao wewe ulioanza nao Mungu aliokupa sio mpaka upewe fedha ama ulisi mali. Utajiri pekee kwanza afya, afya ya akili, afya ya kiroho, afya ya kimwili. Kuna watu tunapozungumza hapa hata mikono miguu hawana, wanatamani wangekuwa nayo, kuna maeneo huenda wangefika, wanatamani wangekuwa sawa kiafya, kiakili, huenda kuna mambo wangefikiria. Wewe mtaji pekee ambao umepewa tayari akili uliokuwa nayo. Kwa hiyo hii akili ndio tayari sehemu ya wewe kufanikisha. Kwa hiyo hii tabia ya uvivu ni tabia moja mbaya sana, ukiendelea kusubiri kwamba kuna wakati labda maisha yatajibadilisha yenyewe. Lakini pia tabia nyingine ambayo unapaswa uepuke sana na unatakiwa uwe nayo makini sana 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 sana, tabia ya uoga ama aibu. Hii ni tabia ambayo watu wengi sana wanaiishi. Tutaanza na engo ya uoga. Unataka kwenda kufanya kazi fulani mahali fulani, aidha wewe ndo unataka hata kusafiri hata nje ya nchi kabisa, ukafanye kazi nje ya nchi, au labda unataka kusafiri kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine, lakini unaogopa kwamba huko mimi nitaenda kuishi maisha gani, nitaweza kweli kupambana? Mimi nishazoea kukaa sehemu moja tu nyumbani, aidha umeshazoea kukaa na ndugu zako unawaona, leo nikaanzishe ukurasa mpya wa maisha. Kumbe kule ulikoitwa ama roho yako inakukutuma uende, uende ikawa sehemu ya riziki yako, ukaenda kupambana huko na bia kubariki kwao bwana. Unaweza ukatoka ukaenda kupambana kuna ukafanikiwa. Kwa hiyo hii nidhamu ya uoga ni mbaya sana. Tunajifunza sasa katika kitabu cha Mwanzo, ukisoma historia ya baba yetu Ibrahim, mzee wa imani, tunaona Ibrahim mwenyewe alitoka nchi ya Kanaani ikiwa na njaa kali na ndugu yake Lutu, akaenda Misri kutafuta riziki na akakaa huko mpaka akafanikiwa kabisa, akawa mtu ambaye amesha improve kiuchumi tayari, ndo akarejea tena nchi ya Kanaani. Kwa hiyo kupitia kisa hiki cha Nabii Ibrahim baba yetu wa imani, tunajifunza kwamba kwenye maisha hautakiwi kuwa na nidhamu ya uoga. Mashariki, magharibi, kaskazini, kusini mwa dunia, unaweza ukatoka ukaenda kupambana, unaweza ukatoka ukafanikisha malengo yako. Lakini pia tuliweka na neno pia aibu hapo. Aibu imezofisha watu wengi sana. Unajua hapa duniani wewe upo kwa ajili ya kusudi la maisha yako. Fanya jambo linalokufurahisha wewe au linalokunufaisha wewe. Usiishi maisha yanayowanufaisha watu wengine. Kuna watu wanaishi maisha ya kuwafurahisha watu wengine au kuwanufaisha watu wengine. Unaogopa kufungua viatu barabarani kuuza, eti mimi kwa muonekano wangu, kwa shepo yangu nitachukuliweje? Wewe utachukuliweje? Nani anayekufikiria kwanza? Kwa sababu unapozidi kuchelewesha au kuchelewa, maisha hayawezi kujibadilisha yenyewe. Unapoanza kuwa na aibu kwamba nitatazamweje, mimi ni mtu wa hadhi fulani, wewe una pretend maisha yani, lakini kiuhalisia Hayo maisha sio ya kwako. Kwa hiyo hii ni kitu ambacho unatakiwa ukiepuke sana, kitu kinachoitwa aibu. Usiogope hata kama kuuza karanga, kuuza, watu wepesi sana kusahau. Yaani utafanya leo jambo, kesho mtu atakusahau, na utabadilisha maisha yako wewe, utaacha watu wakiendelea kuogopa ogopa. Mafanikio hayataki watu wazembe, haitaki watu wenye aibu. Acha aibu, acha uzembe. Unaoliwaza kulianzisha sasa, lianzishe bila kuogopa mazingira yoyote. Lakini pia tabia nyingine tunasema naye ni hatari zaidi, na ni tabia ambayo inapaswa uiepuke haraka sana. Tunasema kuishi maisha sio yako, yaani kuficha umaskini wako katika vitu vya thamani. Yaani unajua watu wengi sana wameficha umaskini wao kwa vitu vya thamani. Unaona mtu maisha yake ni ya kawaida sana, kipato anachokiingiza ni kidogo sana, lakini anataka kuionyesha jamii kama yeye ana hela. Unakuta kipato anachokiingiza ni kidogo sana, mtu anaenda kununua simu ya milioni 1, anaenda kununua simu ya milioni 2. Bana, mimi nataka iPhone 14 bwana, nataka 15, nataka yani, unakuta unaanza kununua vitu ili watu wakuchukulie wewe ni mtu wa hadhi fulani, kitu ambacho wewe unafeli katika maisha, kwa sababu unapotaka kuwaonyesha wale, wewe maisha yako yanaangamia. Kwa sababu kwanza simu ina kazi tatu tu muhimu, kazi tatu kuu ambazo hizi kwa mtu wote mwenye maisha tu ya kawaida anaweza akazifanya. Kazi ya kwanza tunasema simu inaleta taarifa, yani taarifa, kupokea taarifa mbalimbali. Lakini pia kazi ya pili ya simu tunasema unapata maarifa kupitia simu. Lakini pia kazi ya tatu ya simu tunasema ni fursa za kibiashara. Kwa hiyo engo hiyo ya taarifa kwa maana communication pia na maarifa na fursa za kibiashara, unaweza ukapata huduma hizi au ukapata vitu hivi hata kupitia simu ya aina yoyote ile. Let's say mfano tu leo ukachukua hata simu labda ya kawaida tu, hata Tecno, ukachukua tu simu ya kawaida ya bei rahisi, ambayo hiyo simu huenda thamani yake ikawa 150,000 tu ama 200,000 imezidi sana. Lakini anachokipata Diamond leo hii wewe unakipata, anachokisikia mtu fulani mkubwa wewe unakisikiliza. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho mnatofautiana katika engo zima ya maarifa, taarifa na biashara kwa ujumla. Sasa wewe unataka kuchukua simu ya gharama yote, kwanza ufanye biashara yote mtandaoni. Unaweza kusema eti utatumia kamera picture kwa ajili ya kuposti bidhaa zako, ufanye hicho kitu. Ufanye content creator, labda ukasema utahitaji kurekodi video zako ili ziwe na muonekano mzuri. Hufanyi jambo lolote mtandaoni, huna haja ya kununua kitu cha gharama kiasi hicho. Lakini pia sio hivyo tu, kipato unachokiingiza wewe ni kidogo sana. Yaani mfano tu let's say unatengeneza kipato labda kwa mwezi ya shilingi 300,000. Sasa unaenda kuchukua chumba, yani unaenda kupanga chumba cha 150,000. 150,000 sio hesabu nzuri ya maisha hiyo, kwa sababu huwezi kupata pesa 300,000 afu kwenda kuchukua chumba cha 150,000, kitu ambacho hakitakiwi katika maisha, kwa sababu unapopoteza ile hela haujala hapo bado, haujafanya vitu vingine, haujasafiri. Wewe unakuwa unafanya kazi ili ule na ili uonekane tu kama unaishi maisha fulani, nyumba ya geti. Punguza gharama za maisha. Tabia ya kuweka gharama za maisha kubwa hiyo inatakiwa upunguze. Inatakiwa uishi maisha ya kawaida, ishi maisha yako ili ufikie ndoto zako. Kuna kanuni inaitwa kanuni ya sacrifice. Sacrifice. Yaani unatakiwa kujisacrifice. Kujisacrifice maana yake kujinyima, yaani kupitia mazito, yaani kujitoa kimasomaso, kwa maana kuna baadhi ya mambo unayakataa kwamba mimi siwezi kuyafanya hata iweje, ili tunifikie pale kwenye lengo. Na miongoni mwa mambo ambayo unatakiwa uyakatae, kuishi maisha sio yako. Wewe unaishi ili nani akuone?
Yaani unanunua nguo za gharama, unanunua kila wiki unataka kubadilisha nguo, akati hata maisha yako yenyewe bado hayajabadilika. Muda ni wa thamani zaidi. Wapo waliodiriki kusema kwamba muda ni pesa, muda ni mali, lakini mimi nadiriki kusema kwamba muda ni uhai. Kadri ya dakika moja inavyoondoka hapa duniani, ndivyo unazidi kupoteza thamani ya wewe kuishi hapa duniani. Ukitaka kujua thamani ya uhai uliokuwa nao, ukitaka kujua thamani ya afya uliokuwa nayo, tembelea maeneo matatu. Eneo la kwanza, tembelea hospital, hospitali. Angalia wale watu maisha ambayo wanaishi kule, au watu wale wapo katika hali gani kule. Tembelea tu example tu, mimi nishafanya ziara, nimeenda Muhimbili, Muhimbili hapo. Nenda hata Mloganzila pale, nenda angalia watu jinsi walivyo pale, afya zao zilivyodhoofika, ndio utajua thamani ya uhai ambayo wewe unayo. Alafu sehemu ya pili, tembelea jela, angalia watu maisha wanayoishi jela, hawaoni kabisa mazingira ya huku ambayo wewe unayaishi, una uhuru uliokuwa nao. Hapo utajua thamani ya uhuru uliokuwa nao hata sasa hivi hapo ambao unauchezea. Na eneo la tatu kuu, tembelea makaburini, utajua thamani ya maisha ama ya uhai uliokuwa nao. Acha tabia hizo nilizozitaja hapo.